Tuko mezani tunakula. Huu ni wakati wa kula. Kuna sababu gani ya kupiga makelele? Kama kuna jambo lolote limetokea tofauti, si mna muda mnaweza mkaongea baadaye.
Ila nafahamu kuwa unastahili zawadi kubwa hata zaidi ya hayo maua.
No, these are perfect. Nimeyapenda sana sana sana. At least wewe siku ya leo ndo umeonyesha kujali. Thank you so much, jirani.
Mimi ndo furaha yako. Eh? Na mengine mengi mengi zaidi mazuri.
Nyamaza kwanza, acha ujinga huo. Nimeshakwambia hayo ni maneno ambayo huwa hayana maana.
Kama hautojali unaweza kupata mawasiliano yako sasa hivi.
Well, sina kadi kama ulivyonipa wewe. I think mpaka nikianza kazi ndo watanipatia.
Naomba kujua ni kwa nini umemfukuza kazi mamu.
Kwani akakwambiaje?
Sijakuja hapa kulumbana. Nahitaji kujua kwa nini umemfukuza kazi mamu.
Alichokwambia mam ndio hicho. She's fired and I
Alafu ikaja familia kudai chao, tukiwa tayari tumekwisha tengeneza utajiri mkubwa.
Hakuna kitu kama hicho.
Eh?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatanga tanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Asante. Chima.
Shikamoo.
Marahaba. Lorenzo.
Ndio.
Unajua wewe, wakati wenzio wanafanya mambo ya maana, wewe una kazi ya kuhangaika na wanawake kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Hivi unajiona bado mdogo sana wewe, eh?
Sasa mzee, hizi stori za wanawake zimetoka wapi tena? Watu wanaanza kukatana steam mapema.
Unajua mimi baba yako nakutakia mema sana sana. Nimekuita kwenye ile hafla namna ile ili wewe upate exposure, lakini sikukuona. Sasa najiuliza, unataka nini hasa katika maisha yako? Vijana wenzio siku hizi hawako tayari kuacha nafasi wapite kabisa, lakini wewe una kazi ya kuzurura hovyo na kuhangaikia mapenzi. Yanakusaidia nini wewe?
Wakati mwingine huo unaulizaga kwanza kabla hujaanza tu na shutuma zako hizi. Ha? Mimi tangu asubuhi nashughulikia zile gari kubwa mbili za mizigo nilizokuambia zimekwama.
Upate akili ya kutafuta za kwako.
Wow. Pamoja na kwamba unaniona mimi sina akili, ha? Lakini nataka utambue kwamba niko kwenye mission na nina vision kubwa sana ya kuyatengeneza maisha yangu pasipokuwa na msaada wa mtu yoyote. Sasa kama ulikuwa umefikiria nimekaa kama mjinga mjinga baba, unajidanganya sana mzee. Watoto yatima, tusitishane.
Unafanya mzaha eh? Wewe leta mzaha tu. Unadhani mafanikio yanajificha?
Wala mimi sina shida na wewe hata kidogo. Lakini pia kama unasema uongo, kaa ukijua anguko lako kubwa liko karibu.
Sawa. Nikwambie kitu? Usiku mwema.
Tepata hata cho ikipata iki. Mlungu mumkie kugukwa kwe king'oka. Ikifika kwe maofisi ya vantu avoneke na yeye ni mtu.
Amen mama. Asante sana.
Jiamini, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, hamna shida. Ila pia uzidi kuniombea, maanake hizi interview za kila siku zinaumiza, zinachosha sana.
Ukiona umechoka na kukata tamaa, ujue mafanikio yapo karibu. Yaani kwa hiyo usichoke kaka. Yaani wewe pambana mpaka mwisho, mpaka kieleweke.
Na yaani nazidi kuchoka kifo. Yaani napambana mpaka nipate kazi.
Leo nimeweka sabo mo.
Mama, sasa hivi na mchana.
Mchana tunakuwekea ugali. Kwa sababu hivyo dakika 5 tu vimeyeyuka tumboni.
Haya bwana Bido, tukwae mimi acha niwahi.
Tushakuzoea wewe, ukiondoka unarudigi bwana, ukiambiwa wewe kelele. Tusiongee ngedere wewe.
Usiku wa jana ulikuwa ni mrefu sana kufikiri yale ambayo tulikuwa tumeongea. Natumaini umepata muda mzuri wa kufikiri yale ambayo tumeongea jana. Ninachokihitaji mimi ni Nancy aje hapa. Kama unafikiri vingine, basi nitajua jinsi ya kufanya.
Sikiliza we mzee. Mimi usiku wangu nimewaza jinsi gani nitafanya kazi zangu, jinsi gani nitaiendeleza nchi yangu. Lakini sio upuuzi unaoniambia wewe hapo.
Na kama tulikuwa tunaongea upuuzi, maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unasikiliza upuuzi. Eh?
Usinitishe bwana. Alafu nakwambia hivi, kama wewe unataka kufunga turubai la msiba huyo mwanao Nancy, basi jaribu kumleta hapa nyumbani. Sitajali kama huyu ni mtoto wa mume wangu au la.
Huwezi kunitisha hata siku moja. Hao uliowapoteza wewe walikuwa wamekuamini sana, na ndio maana wakapata nafasi ya kuwapoteza. Lakini mimi huwa simwamini mtu yoyote. Na kama utaleta maneno na utabishabisha, jaribu kwa Nancy uone kama utaliona jua.
Hiyo ndio sababu iliyonisababisha mimi nishindwe kuja, kwa sababu ningekumbuka mambo mengi kuhusu mama yako. Alafu hata hivyo, marehemu mama yako alitamani sana siku moja uwe daktari. Alafu tumaini lake limekubalika, umekuwa daktari mkubwa.
Welcome to BJB Films, where entertainment meets convenience. At BJB Films, our mission is clear: to bring the world's best content to your fingertips. We strive to entertain, educate, and inspire, all while making your viewing experience seamless and enjoyable. Our platform boasts a diverse library of content, spanning various genres and languages, ensuring there's something for everyone. We're proud to present a growing collection of exclusive and award-winning original series and movies. Our intuitive user interface makes it easy to discover, navigate, and personalize your viewing experience. Download content for offline viewing, perfect for when you're on the go or without a reliable internet connection. We offer flexible subscription plans to meet your needs, with varying content quality and device access options. Choose the plan that suits your preferences and budget. Join BJB Films today and embark on an entertainment journey like no other. Sign up, start streaming, and discover a world of captivating stories and visual experiences.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Yes, si chochote kuhusu mambo ya hospitali. Ingekuwa ni biashara tungekuwa tunaongea lugha moja sasa hivi. So hivi ndio vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa sasa.
Kutokana na maelezo ya Derek na madam, jinsi nilivyowasikia na uhitaji wa hospitali kwa ujumla. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana.
Samahani dokta, unahitajika haraka maabara, kuna emergency.
Oh. Sorry boss.
Utakula nini leo?
Matunda yanatosha.
Matunda tu, juice ama soda?
Maji ya moto.
Okay.
Sina wasiwasi kabisa na uchaguzi wa mwakani. Safari hii mama, umefanya vizuri sana jimboni mwako. Wananchi wamekuelewa na kukubali sana. I'm proud of you mama. Kampeni zitakuwa za mteremko sana. Tena hata matumizi ya fedha hayatakuwa makubwa kiasi kama kivile. Yaani kuna sehemu mimi najua ambazo hata hatutaenda kabisa. Ya, zile kampeni za mikiki mikiki tumezikwepa zile. Lakini nilikuwa natamani kama ingewezekana tumalizie ule mradi wa visima vya kule Talo.
Walikuwa wamekuamini sana, na ndio maana wakapata nafasi ya kuwapoteza. Lakini mimi huwa simwamini mtu yoyote, na kama utaleta maneno na utabishabisha, jaribu kwa Nancy uone kama utaliona jua.
Pamoja na yote tuliozungumza dada, kama kweli unataka kumwambia kila kitu kuhusu yeye na wazazi wake, mimi nashauri itafuta siku moja tu, kaa naye chini, mueleze kila kitu, sawa eh? Mimi mambo ya kurudia rudia mara hivi mara hivi huwaga sipendi. Hakikisha ukimaliza ujue kwamba wewe umemaliza bwana. Isitoshe sasa hivi ushakuwa mtu mzima.
Kimoka, unaweza kuona ni rahisi sana kuongea naye, lakini ni mambo makubwa yaliyoikumba familia yake. Kwa mtu mwingine asingeweza kuvumilia. Ninachokiona mimi nitafute muda mwafaka wa kumwambia. Hata kama hatovumilia, anaweza kulipiza kisasi. Awe na uwezo. Kimoka, naogopa inaweza kumharibia utendaji wake wa kazi na maisha yake pia.
Lakini mimi nachokiona, lakini wewe ulikosea kumwambia mapema kuwa yeye sio mtoto wako. Wewe ungesubiri muda, ukishaona muda huu ni mwafaka, ungekaa naye chini ukamweleza kila kitu. Haya yote yasingetokea.
Ila ni yeye mwenyewe alikuwa mdadisi akiwa mtoto. Alikuwa na maswali mno. Kwa nini yeye na kaka yake hawatumii jina moja shuleni?
Sasa unaona muda gani mwafaka kumwambia?
Lakini ninachokiona mimi, pale nitakapoona sasa ana uwezo wa kupambana yeye mwenyewe, na uwezo wa kumwambia. Siwezi kukurupuka, naogopa. Sasa hivi maadui wake wana nguvu sana. Nikimwambia mimi naweza kumharibia utendakazi wake, naweza kumharibia maisha yake. Sasa nitakuwa nimefanya nini Kimoka kakaangu? Na kumpindua ni dakika tu kabla hajafanikiwa mambo yake.
Unajua maadui zake kama wangeamua kummaliza wangemmaliza zamani sana, wakati yeye akiwa bado mtoto mchanga. Umeshaelewa eh? Lakini pia wao wanajua kwa hivi sasa yule bibi amefariki, na jina analotumia wala sio jina lake halisi. Sasa wao wanafikiri watammalizaje? Watampataje?
Kimoka, sijasema hao watu watamtafuta Desire. Desire akisikia au akijua hatoamini na atataka awajue hao watu. Na mimi sitomficha, itabidi nimwambie. Nitakapomwambia itakuwa nini? Si ndio mwanzo wa vita? Tutamwangamiza yule mtoto. Afu kesho na kesho kutwa tuje kujuta. Na mimi sitaki hilo litokee, kakaangu.
Unajua hili jambo ni zito sana na linaumiza mno. Kiukweli kabisa yeye anatakiwa aelewe kila kitu. Sasa kama kweli unataka kumueleza, mimi nakushauri tafuta siku moja tu, weka naye chini, mueleze kila kitu. Kwa sababu sisi bwana binadamu, kuna kifo, kuna leo na kesho. Unaweza ukaondoka na siri zote wewe. Unafikiri itakuwaje?
Kwa nini sifai mambo yangu lakini mbona mwanamke uko hivyo eh? Mbona wanawake zako wana midogo mirefu kama wewe eh?
Nitakukanyaga kanyaga wewe. Huo mdomo kanipa shangazi yako. Na kuuliza kanipa shangazi yako. Hivi unanijua mimi nani? Eh? Au unajiongelesha tu?
Babu wewe nishakuzoea. Tangia jana nakwambia kabisa kesho asubuhi na mapema nistuka pesa. Wewe hujui stuka pesa wewe? Hujui. Lakini nakushangaa kama unataka nisikamishe ratiba zangu ili nikifika zamu yangu tena nisistuliwe mwanamke nisitabe mjini au sio? Eh?
Tangia ulivyoanza umefaidika na nini wewe shetani wa mguu mmoja wewe umefaidika na nini? Sasa wewe nenda.
Kwa hiyo faida, ngoja.
Nenda.
Kwa hiyo faida uzione. Ninapokuja hapa kurudisha fadhila, unapokaga hapo chini kutunza mama mzazi tena. Unatuzwa mipesa unaihesabu ya kwako ile. Yako. Eh?
Wewe. Nakwambia hivi, sitaki kelele kabisa. Unajua sitaki kelele. Sasa wewe nenda mwana kwenda. Alafu kama umejizaa mwenyewe nenda. Nenda.
Unanitisha yenyewe wakati nakesha nao. Paka milio mipya naijua. Utajijua mwenyewe. Kaa usonge ugali. Ulikuwa unanitia nini sasa?
Eti usonge ugali.
Songa ugali.
Nakwambia hivi, yani wewe nenda mgedere wa usirudi. Na utakaporudi hapa, hili libaridi litakupiga hapa nje mpaka ukome. Pumbavu mmoja wewe. Sura mbaya.
Udereva gani huu? Kwa nini unafunga breki ghafla hivyo wakati mbele hakuna kitu chochote?
Mario,
Utakuja kuniua kwa pressure bwana.
you're thinking too much, man. Yaani naongea na wewe muda wote hata unisikilizi. It's just too much.
Kwa hiyo ndio umeamua kupaki gari namna hii?
Unajua nimeongea karibu dakika 10 nzima, yani no response whatsoever. Ni nini ambacho kinakusibu mama? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kichwani mwako ambacho sikijui labda, maana sikujui kihivi mama.
I'm sorry. Ni mambo yangu mwenyewe binafsi na sihitaji msaada wa mtu yoyote. Nitayamaliza tu mwenyewe. Drive.
Dad, here's your juice. There.
Mbona umeleta wewe? Mama yuko wapi?
Baba, kwani kuna tatizo mimi nikikuletea juice?
Mimi sio baba yako.
Dad, mbona ghafla hivyo? Wakati unajua mimi nakuita hivyo tangu nikiwa mtoto.
Baba yako alikusha kufa muda mrefu sana. Na nimechoka kuitwa baba na wewe ambaye mimi sikuhusu na unihusu.
Dad, kuna chochote nimekukwaza mpaka ifike hatua ya wewe kunizuia mimi japo tu kukuita baba?
Hivi kwa nini unaharibu pumzi zako kwa kuongea na mtu ambaye hakuhusu? Eh? Wewe umekwisha kuwa msichana mkubwa sasa hivi. Una uwezo wa kutoka ukaenda zako kujitafutia maisha yako. Una sababu gani ya kung'ang'ania hapa sehemu ambayo haikuhusu? Eh? Mimi nashangaa sana.
Kuna nini hapa?
Doctor, this is very very strange. Kila tukifanya screening ya hii damu, tunaona majibu ambayo yanatukanganya. Tumeamua tukuite ili tuweze kushauriana, tujue nini cha kufanya.
Hebu naomba hiyo document hapo. Nimefanya VDRL.
Ndio.
HIV.
Ndio.
Homa ya ini.
Yes.
Sasa shida ni nini?
Unajua hii ni damu ya mgonjwa ambayo yuko namba 3. Tumejaribu kuangalia damu yake ya kwanza kabisa kuja. Tumeangalia vipimo vikawa viko tofauti kabisa. Lakini vipimo vilivyokuja kwa awamu ya pili na vyenyewe viko vile vile. Na ndio hii ambayo tunaifanyia uchunguzi sasa hivi. Lakini bado na yenyewe inaonyesha tofauti. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa sio cha kawaida. Tukaona tukuite na wewe labda unaweza tukashauriana kitu hapo.
Mnipishe.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Nipo kivulini la nahisi jua
Tamthilia ya Karma imerudi tena na mwendelezo wake utapatikana kwenye app ya BJB Film kila Jumamosi. Je, unataka kujua kilichomtokea Wema Sepetu kwenye tamthilia ya Karma?
baya kwa dunia, mbaya siku yake
Enjoy movie na tamthilia katika app ya BJB Films kwa muda wako popote ulipo.
baya, ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake
BJB Films inapatikana kwenye Google Play Store na App Store.
karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, nyanyaso, uchu madaraka.
Pakua app yako sasa. BJB Films ndiyo app ya kijanja.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Shoga yangu. Mambo pambe pambe. Yaani ukisikia familia bora inaokaa Uswahilini bahati mbaya utaijua tu. Eh? Maharage ya jumla. Mafuta puka puka. Misabuni viwanda tena dada. Mambo buzuki. Eh?
Kivu, tulia kwanza. Unajua mimi nimetoka sokoni nimechoka eh. Hivi ndugu yangu waga upatagi hata muda wa kuvuta pumzi, ukatulia, ukaongea taratibu watu wakakusikia.
Muda wa kuvuta Utoa wapi? Na kutwa zima na banana na dunia kama unavyoniona. Eh? Hem, cheki kitu hiki. Kabla sijamaliza. Dada yako naenda kufunga sare huko.
Ndoni?
Kafanya vitu vyangu vingi. Rangi ya dhahabu.
Sasa ndugu yangu mimi na madera wapi na wapi? Eh? Mwenyewe nimeshajizoelea jeans, suruali, I'm done. Mimi
Shoga vinjunga sawa, eh? Lakini hadi jikoni mara moja moja unatia fuko lako hili la mashine, mambo yanakuwa talbani tu shoga yangu, hewa kama yote.
Ili mimi nalivaa naenda wapi? Naenda wapi hili dude? Mimi hapana. Ndio shilingi ngapi kwanza?
Shoga ili ununui. Yaani ili unalijaza mahindi, ulezi, mtama, uwele, asubuhi unamwaga kuku anadonoa shoga yangu.
Yaani Kivu sijakuelewa hata kitu kimoja ulichokisema, sijakuelewa.
Shoga yangu.
Tufanye hivi.
Eh?
Mimi nakuchangia. Hili ndugu yangu, asante, kuvaa siwezi.
Hivyo umenielewa? Sikiza nikwambie. Wasichana wa mtaa huu tuna kijishughuli chetu kinaitwa Stuka Pesa. Utafaidi mambo ya Stuka Pesa.
Wacha.
Asubuhi na mapema tunakuja hapa. Tunakuja kukumwaga na tunakustoa na mipesa puka puka.
Kwa ndo mnavaga hivyo.
Sema shoga yangu ni kuingiza kwenye chama.
Ah, mimi kuingia kwenye chama Kivu nimekwambia siwezi. Mimi haya mambo hayaniwezi. Nitakuchangia ndugu.
Ila shoga yangu mwenyewe nitaka nishangae msomi kama wewe dada.
Nitakuchangia.
Hey. Haya fanya ile twende bana.
Na kukiwa kuna vitu vingine michango utaniambia. Sawa.
Shoga sikwambie vipi tena jamani, wifi langu lenyewe hilo. Jamani, yani kwako neno cheko nukta pesa. Una kazi mbovu. Yaani shoga umetisha, umetisha. Yaani hapa wali na zinane.
Kivu bye bwana.
Samaki na zitisa.
Kama nilivyokueleza, nahitaji miradi ya kina mama kuhusiana na mambo ya afya na masuala mengine yote yakamilike mara moja.
Sawa, nitatekeleza kama itakavyopangwa.
Veronica, unakunywa saa hizi?
I'm not okay. Na nafikiri leo sitaweza kukaa hapa mpaka jioni. Nadhani nitaondoka mapema sana.
Yes, I know. Kuna kitu kinakusumbua. Je, unaweza kushare na mimi ni kitu gani hicho?
Unadhani wewe una haki ya kujua kila kitu kinachonipata kwenye maisha yangu eh?
Hapana. I'm just concerned.
Kamugisha. Kamugisha ameanza kuwa maumivu ya shingo. Ameanza kusogeza kidole kwenye macho yangu. Na nina wasiwasi. Sidhani kama ataweza kuingiza kidole kwenye macho yangu.
Madam, umezoea sana kuongea kwa misemo. Hebu jaribu kuwa mnyoofu kidogo.
Kamugisha anataka mlete mwanae Nancy tuishi naye pale nyumbani kwetu. Wakati anajua fika kwa mama yake Nancy ndio hasimu wangu mkubwa mimi kisiasa. Hivi inawezekana wapi? Na je, kama wamempanga mtoto wao kuja kunivurugia mimi mambo yangu ya kisiasa? Si unajua alichotufanya kwenye uchaguzi uliopita? Alafu mimi naanzaanzaje kumfukuza mtu ambaye yeye ndio mwenye mali zake, kuanzia nyumba mpaka vitu vingine vyote tunavyovimiliki? Ni vitu vya babake ambavyo alivitafuta kwa jasho. Naanzaje mimi kumtoa pale nama?
Kwani kuna ubaya kukaa na mtoto wa mume wako?
Si unaona? Bado na wewe unaona ili jambo kuwa ni sawa. Mama yake Nancy ndio mpinzani wetu mkubwa kisiasa. Na unajua alichotufanya kwenye uchaguzi uliopita. Na je, kama wamemtumia mtoto wao ili aje atuangushe sisi kisiasa kwenye uchaguzi huu? Au wamesahau alichotufanya uchaguzi uliopita?
Nakumbuka. Unaweza ukawa umewaza kwa usahihi, lakini cha muhimu ni kuwaza ni jinsi gani unaweza ukaondokana nayo.
Hapana. Hapana, mimi nakwambia nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa hapa hata sijui cha kufanya. Na natamani, yani natamani kama ningekuwa yule Veronica wa zamani. Yaani watu wajinga wajinga hawawezi kukatiza kwenye 18 zangu. Lazima ningemfanya kitu.
Hebu tunza hayo machozi yako, usije ukakosa baadaye machozi ya kulia. Nakwambia hivi kwa sababu baadaye kinachokuja ni kikubwa kushinda hiki ambacho nakiona leo.
Dad, kwa nini unanichukia hivyo?
Alafu mimi nakushangaa sana.
Kama ingekuwa ni mimi wewe, ningemwambia mama yangu, nionyeshe ndugu zangu, nionyeshe jamaa zangu, nionyeshe watu wangu, niende zangu kule nikaishi maisha yangu mazuri. Nikakae nistarehe na wenzangu na ndugu zangu, kuliko ni kukaa hapa kwa watu ambao hawakuhusu.
Sijuagi mambo ya hospitali, lakini naona kuendesha hospitali ni kazi ngumu sana. I hate running hospital. Yaani kila siku ni kuwekeza tu kwenye mavitu na hakuna income yoyote ambayo inarudi. Wateja wenyewe hakuna.
Ni kweli ni biashara ngumu sana na inahitaji uwekezaji mkubwa. Lakini na ili uwe bora ni lazima uinvest boss. Na mimi najua umesomea biashara, unaelewa ninachomaanisha.
Ni kweli, lakini sijawahi kufanya haya mambo ya hospitali sijui ya. But I'm gonna cope with it.
You have to cope with it. Na mimi nakumbuka ndoto ya mama yako na Derek wanataka iwe hospitali bora sana nchini. Na ndio maana kutwa tunahangaika kutafuta vifaa ili tuweze kufikia malengo.
Okay. Mimi nimekuelewa. Vifaa vitaingia nchini pamoja na wataalamu kwa ajili ya kukufunza ili tuweze kwenda sawa katika ule mstari ambao nyinyi mlikuwa msha plan tangu hapo awali.
Safi.
Samahani boss, kuna kingine chochote ungehitaji?
Salome, hauwezi kuona kama watu wamekaa kwenye kikao maalum wanajadili mambo ya msingi, ukafanya vitu ambavyo vimekuleta na kuondoka.
Samahani.
Hivi unamuelewa huyu binti?
Kiza, huyu mtoto amekuelewa. Mimi toka juzi nimemuona.
Ah, sio type zangu hizi. Alafu mimi mambo ya mapenzi kwenye kazi huwa sifagiliagi.
Sasa sijioni unajiiba mzee. Alafu ukija kuna kaza. Taratibu. Eh?
Mama, unadhani mimi nitafanya nini? Eh? Yaani nimeshakata tamaa tayari. Wewe unajua mama, nimefanya interview kibao, wewe mwenye shahidi. Lakini hata sina maana yoyote.
Mwanangu, kukata tamaa ni sawa na mfu. Lakini wewe mbona bado? Mlango mmoja ukifungwa, mwingine utafunguka tu babangu.
Sawa, hamna shida mama, mimi nakusikiliza vizuri tu. Lakini kinachoniuma ni kuna mamangu umejitahidi kwa hali na mali kutafuta pesa mimi nipate elimu. Na juhudi zako zote zimeishia njiani. Hiko ndicho kinachoniuma.
Kukusomesha wewe mimi ni wajibu wangu. Hayo mambo mengine ni mipango ya Mungu tu mwanangu.
Mama, najua kabisa mimi ndo jicho lako. Umenisomesha, umetafuta pesa kwa hali na mali nipate elimu nzuri, nije nikulee mamangu. Nije nilee na familia yangu. Eh? Lakini naona kabisa nguvu zako na nguvu zangu mimi zimekuwa hazina maana. Yaani hazina maana kabisa. Yaani mpaka nashindwa kupigana naye mapenzi yangu. Kabisa, yani nashindwa.
Hapo kwenye mapenzi hapo bado una nafasi kubwa sana. Ila wewe tu ndio hujamuelewa mwenzio. Sasa hizi tunaona ameshakuwa daktari. Ulijivunia hilo wewe?
Mimi sina hata ninachojivunia mama. Mimi na Jeza tulikaa tulikubaliana. Sawa, sikatai. Eh? Lakini mwenzangu baada ya kufaulu amenibadilikia. Yaani kanifanya sasa hivi mtu wa akiba mama kweli.
Ah, Mama Kivu hilo. Mama fulani mwenye miujiza yako, una kazi mbovu kwanza. Maana tangia nilipokuwa na pilimpetuka nasikia elfu fulani ya misotojo. Nikasema huyu sio mwingine Mama Kivu.
Ishia hapo hapo. Toka.
Mama Kivu wake, yaani una kazi mbovu.
Toka nje, toka nje.
Jamani.
Nilikwambiaje? Si nilikwambia ukienda usirudi. Haya, kilichokurudisha kitu gani? Eh? Nakwambia uondoke. Tena wewe mtoto usiosikia wewe.
Jamani, jamani, utakuja kuniua, utakuja kuniua jamani.
Toka, toka. Si nilikwambia usirudi. Kilichokurudisha kitu gani? Toka nje, toka nje.
Jamani. Hivi unajua kuna muda wewe mama utakuwa ujisikilizi? Eh?
Sijisikilizi nini?
Sasa sina mzazi wangu au ushatafutia mama mwingine?
Haya, toka. Toka nje. Toka nje, sitaki hata kuona huo sura wako.
Mbona nyumba jamani mimi sina amani. Haya basi niue. Niue nijue moja, niue nife. Maana ondokaga unanitafutaga mwenyewe, niue basi nife.
Na nitakuua kweli. Nisipokuwa wewe utakuja kuniua mimi.
Yaani sina amani na hii nyumba, kila nikiingia mimi natimuliwa jamani.
Jamani, nimechoka, nimechoka.
Tuna raha gani na wewe usiosikia? Toka nje.
Mimi ndio naondoka, lakini nakwambia hivi, usinitafute. Usinitafute maana wewe ndio unanitafutaga humu.
Akutafute nani? Nikutafute hiyo kwio.
Wewe ndio unanitafutaga.
Ha! Nina shida ya kumtafuta wewe.
Sina shida na wewe.
Nenda mwana kwenda. Tulikuwa tunazungumza mazungumzo. Mtoto anajua kuharibu shughuli za watu huyu. Eh? Hasa hapa tulikuwa vizuri tu tunazungumza.
Ila Mama Kivu na mwanao.
Kashaleta hali ya hewa kashaiharibu hapa. Ah!
Mama Kivu na mwanao. Mimi siwawezi. Ngoja nikapumzike mama.
Atakuja kuniua mdogo wako mwanangu. Huyu ataniua.
Hey.
Hey, shemeji, mambo vipi?
Mambo mzima za kwako.
Pole. Karibu, karibu, karibu.
Pole, I kept you waiting, eh?
Amna, hata mwenye sijakaa sana, nilikuwa na shughuli ofisini nini ndio nimefika tu muda si mrefu na juisi ndo kama
Maana nilikuwa na niko worried. Maana afadhali nilikuwa na wasiwasi nikasema mbona hizi simu tena tunapigiana za urgent, eh? Kuna nini?
Kama kupata jandiko kifusi, kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo, kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchwa